Wamekamatwa katika msako wa bangi ulioendeshwa na polisi katika eneo la Langata. Washukiwa hao wanadaiwa kuwauzia wanafunzi wa vyuo vikuu bangi. Martin Macharia na taarifa kamili ndani ya Mseto wa Kaunti.
Polisi katika eneo la Langata wamefanya msako katika eneo la Karen na kuwakamata watu watatu mahali wanachuuza bangi. Eneo hilo limekuwa likitumika kuuza bangi kwa zaidi ya vyuo vikuu vinane katika eneo la Karen, ambapo wanafunzi hupanga foleni wanaponunua bangi hiyo. Cha kushangaza ni kuwa wanauza bangi hiyo hawajulikani na wateja, ambapo hawaoni muuzaji bali ni sauti tu ambayo wateja husikia kwa mawasiliano. Mkuu wa polisi wa Langata Monica Kimani, ambaye aliongoza operesheni hiyo, ameonya waendeshaji na miliki ambao bado wanasakwa na polisi. Watatu hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka.
Nimekuwa na operation mahali inaitwa Liberty within Karen area. Nilikuwa na information ya kuwa kuna mahali panauzwa bangi, na baada ya kwenda huko, so nimeweza kupata watu watatu na bangi kiasi, na hao watu watapelekwa kotini kesho.
Kwingineko, baadhi ya waandishi wa habari katika kaunti ya Siaya wameanza kushinikiza kukamatwa kwa wenzao wawili wanaotuhumiwa kumpiga na kumjeruhi kichwani mwandishi wa habari wa gazeti la The Star. Tukio hilo limesemekana kutokea wakati wa mkutano wa kisiasa uliofanyika kwenye eneo bunge la Gem ambao uliandaliwa na mbunge wa eneo hilo Elisha Odhiambo. Mwandishi wa habari Josiah Odanga wa gazeti la The Star alivamiwa na wenzake wakimgonga kichwa na kamera na kusababisha majeraha ya kichwa. Simu yake ya mkono na saa pia ziliharibiwa kwa madai ya kumshutumu kwa kuwaalika waandishi wengine kwenye hafla ya mbunge wa Gem.
Then we are saying that this issue that happened on Saturday has really exposed us as journalists. And we are now worried about our safety as journalists working in Siaya, because we've seen incidences where journalists are being attacked by either members of the public, the police, and other people. But a case where journalists are being attacked by colleagues who are supposed to protect them, it raises a lot of alarm. Now that this incident happened on Saturday, our colleague has made a report to the police. He has an OB. We are now calling upon the police, all the security agencies, to take action against these rogue journalists.
Hatimaye, katika juhudi ya kuimarisha elimu, serikali ya kaunti ya Samburu imeanzisha kutoa misaada ya chakula kwa shule zote katika eneo hilo. Msaada huo wa chakula ulijumuisha magunia 8,000 ya michele, mafuta ya kupikia na maharage wakati wa shule kufunguliwa. Akizungumza katika uzinduzi huo, gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit alisema serikali yake itaendelea kutoa chakula wakati ulio mwafaka wa kufunguliwa kwa shule hadi kufungwa kwake.
Kwa mashule wakati term inaanza mpaka term iishe. Mpango yetu ni kuwa in the next 5 years tufike kama 70,000 kids waende shule.
Martin Macharia, Look Up TV.